Asante Khalid. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema Rais Dr. John Magufuli hajawahi kutangaza kuviua vyama vya upinzani ifikapo mwaka 2020.
Waziri Mkuu Majaliwa ametoa kauli hiyo bungeni mjini Dodoma wakati akijibu maswali ya papo kwa papo, ambapo alijibu swali la mbunge wa Hai Freeman Mbowe kuhusu kufungwa jela kwa baadhi ya wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Judika Losai na taarifa zaidi kutoka Dodoma.
Alianza kujibu swali la Freeman Mbowe kuhusu baadhi ya wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuendelea kuwekwa gerezani kwa muda.
Nataka nikanushe kwamba Mheshimiwa Rais hajawahi kutangaza kuvifuta vyama vya upinzani. Kama ambavyo Mheshimiwa Spika umesema, Watanzania wote wanajua nchi hii inaongozwa kwa sheria, kanuni na taratibu. Lakini mbili, tunajua katika kuendesha nchi tunaendesha kwa mihimili mitatu. Iko serikali, mahakama na bunge. Hakuna muhimili unaweza kuingilia muhimili mwingine.
Waziri Mkuu Majaliwa aliendelea kujibu maswali mengine ambapo amejibu swali la Suleiman Sadiq Murad, mbunge wa Mvomero, kuhusu wasiwasi wa kutokea tena kwa upungufu wa sukari nchini.
Hakutakuja kutokea upungufu wa sukari kwa sababu viwanda vyetu vya ndani vilishaanza uzalishaji na sasa vinaendelea na uzalishaji. Kwa sababu kwa taarifa za mwisho mpaka mwishoni mwa Januari uzalishaji kwa malengo waliokuwa wamejiwekea wamefikia asilimia 86. Asilimia iliyobaki inaweza kuzalishwa kwa kipindi kifupi kilichobaki.
Aidha, Waziri Mkuu amesema serikali inashirikiana kwa karibu na wawekezaji wa viwanda vya ndani. Kuhusu uhaba wa chakula, Waziri Mkuu amesema tayari ufafanuzi umeshatolewa na serikali na kuhamasisha wafanyabiashara kufanya biashara ya chakula kati ya maeneo yenye chakula na yale ambayo hayana.
Chakula sasa kinapanda kwenye masoko, ni kweli, lakini kwa sababu ya hofu ya hali ya hewa ambayo tunayo ya msimu huu wa kilimo, watu wengi wameweka chakula ndani wakidhani kutumia nafasi hiyo wanaweza kujipatia fedha nyingi. Jambo hili halikubaliki kimsingi kwa sababu tunawaumiza wale ambao wana kipato cha chini kwa ujumla wake.
Katika hatua nyingine, bunge limeahirisha kusomwa kwa mara ya pili kwa mswada ya sheria ya madaktari wa meno na wataalamu wa afya shirikishi wa mwaka 2016. Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu anafafanua.
Kwa hiyo kinachofanyika katika mswada huu sio kwamba tunaenda kuwafuta, lakini tunataka kuwatambua na kuwasajili kulingana na elimu yao. Kwa hiyo hatasajiliwa kama daktari.
Baadhi ya wabunge wametoa maoni yao kuhusu mswada huo.
Ya sasa tunataka mswada huu uweze kutizama tatizo hasa na koo ya afya zaidi ya sheria.
Hamna, sisi tunaomba tu serikali kama serikali iharakishe kuleta tena bungeni mswada.
Nikiripoti kutoka bungeni Dodoma, mimi ni Judy Kalosai wa TBC.